Maginga. Kwa ujumla pambano alijawa na uchangamfu kivile, alijasisimua sana. Inawezekana kwa sababu mpira au mechi yenyewe ni ya upande mmoja, Yanga akiwa ameonekana kutawala pambano kwa asilimia zaidi ya 70 na zilizobaki ni Mbao, na hasa baada ya Yanga kukosa nafasi nyingi ambazo walizitengeneza, imewapa advantage Mbao kurudi mchezoni na kuwa na kujiamini kwa kiwango fulani, na hivyo kujaribu kupanda kwa kufata maelekezo ya mwalimu, lakini pia na mechi plan yao ambayo sasa wanaanza kufanya game management kadiri muda jinsi unavyokwenda. Kwa ujumla pambano ni zuri kwa maana ya utulivu na kila mmoja akijaribu kucheza kwa tahadhari kubwa, Yanga akiwa anahitaji kupata alama zaidi na Mbao akitamani kuondoka kule aliko kwenye nafasi ya 18 na alama zake 22, na Yanga akitamani kuongeza mtaji leo ili asogee juu zaidi na kupata alama 47. Kwa ujumla takwimu hazitakuwa na lazima sana kwa leo. Sana sana nieleze vile vitu muhimu vya kiutendaji kwa maana ya tunaona nini na kinaweza kukusaidia hata mpenzi msikilizaji TBC Taifa kuelewa sura halisi ya mchezo ulivyo. Yanga wana nguvu zaidi hapa katikati, wanacheza kwa uelewano mkubwa na kwa mujibu wa mfumo wao 4-1-3-2 ambao ni tafsiri ya 4-4-2 4-4-2 Diamond inawafanya watawale kwa muda mrefu, na Mbao wakiwa wanashindwa kuondoka pale eneo la katikati kwa kupiga pasi nyingi. Badala yake kazi ya mipira kwenda mbele inafanywa na walinzi pamoja na kiungo wao mkabaji kwa kupiga long balls. Lakini wana shape inayoonekana, yani unaweza kuona umbo la Yanga wakienda mbele kwa maana transition movement, na wakiwa narudi wamepoteza mpira wanakaba, unaweza kuona umbo la timu, na huku nyuma kukiwa na wanaume watatu wanne wakiwa wamekaba kweli kweli, Lamine Moro akiwa na mwenzake Kevin Yondani, na upande wa kulia Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa sasa hivi au kwa siku za hivi karibuni amerudi kwenye ubora wake kwenye kiwango cha kutosha sana, kushoto akiwepo Adeyum Saleh. Lakini kuna mipira mingi tumeiona inatupwa kutoka nyuma, na hasa pasi nzuri zilizonyoka za Kevin Yondani pale awali zikishindwa kutumiwa vizuri ama kupokewa vizuri na Patrick Sibomana, lakini bado baadaye walirekebisha na akawa anacheza aidha Patrick Sibomana ama anacheza na Adeyum Saleh. Pressure kwenye box ni kidogo, kitu ambacho kimewanyima magoli mengi, lakini kitu ambacho nishakisema pale mwanzo ni uwezo mzuri wa backline ya Yanga A1. Kwa upande wa Mbao wako disconnected, hakuna muunganiko kwenye eneo la katikati, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Baba Shishimbi captain kuzunguka sana akishirikiana na Feitoto ambao wanaonyesha utulivu na uwezo wa kukaba sana, lakini hawana nguvu kabisa mbele. Striking force yao haiko aggressive kiasi kwamba kupata bao kwa mtindo ule inaweza kuwa ngumu sana. Kama wasema pale awali, wanatumia mipira mirefu kushambulia long balls system, lakini pia wanaacha mashimo mengi eneo la katikati, wide space kwenye eneo la katikati, kitu ambacho kinakuwa ni starehe burudani kwa Yanga kutumia mianya hiyo na kucheza jinsi wanavyotaka. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, tathmini ndogo kweli, kutokana na jinsi ambavyo mpira wenyewe unavyoonekana. Ni mpira wa aina moja tu, Yanga nadhani wakitulia wana uwezo wa kupata mengi. Mashabiki wanasema wanaifurahia timu, hali kadhalika wanataka mabao, wanataka mabao kama vile yule mshabiki mmoja kutoka kule nje akijulikana kama Bongo Zozo anasema tunataka goli.
Naam.
Vipi huko Ting Mugoa?
Tunataka bao au ni mashabiki jamani, mimi sitaki bao leo. Uncle unaitwa nani?
Ya, naitwa Hosea Kazikuboma.
Naam, ongea sauti kidogo, tuambie huu ni mchezo wa Yanga ambao anajipima kabla kuvana na mnyama tarehe 8 akiwa anamkaribisha mnyama hapa uwanja wa Taifa saa 11 za jioni. Kwa kiwango kilivyooneshwa leo na wachezaji wa Yanga, ni kiwango sahihi cha kucheza na mnyama? Hosea Kazi Kuboma.
Kwa kiwango alichoonyesha Yanga siwezi kusemea na mechi ya Simba. Mechi ya Simba ni tofauti na hii ya leo. Leo naona kama kikosi kidogo kimebadilika, japokuwa tumeutawala sana mchezo. Shida yetu ni kwenye kufunga. Kufunga ni shida sana. Unakuta mipira mingi inafika, unaona tumekosa magoli takriban kama si manne matano ya uwazi kabisa. Kama Sibomana huyo anakaa benchi, lakini anapata nafasi kama hizi anashindwa kuzitumia. Sasa sijui wanajifunza nini uwanjani, yaani nini mazoezini, ndio hicho kinachowapa shida. Molinga akipata mipira anaanguka, hawezi kupata control. Angalia Nchimbi anapopata nafasi, akipata nafasi moja hiyo hiyo anaitumia. Hawa mafuadi wa leo wamepata nafasi zaidi ya 4 za wazi, zote wanapaisha.
Naam, Banka leo akiwa anacheza namba 7 pembeni, hatujazoea kumuona akiwa anacheza namba hii, na ameitumikiaje?
Hajaichezea vizuri sana. Unaona Banka ni mtu fulani anayependa kupokea mpira na kurudi nyuma, sio mtu wa kwenda mbele. Si Banka akiwa na mpira huwezi kuona anamface adui. Banka mara nyingi anapenda kurudi nyuma, kwa hiyo bado hajaitendea haki ile namba.
Na ni shabiki wa kwanza huyo akizungumza na Touch yani Master hapa, najongea taratibu pia kumfuata dau mwingine wa Yanga hapa. Tuzungumze kupitia TBC Taifa. Umeshuhudia dakika 45 hizi, kipi ambacho umekiona kwa Yanga?
Tunani kwanza.
Naitwa kwa majina naitwa Calestus Makingika.
Makingika, umeona dakika 45 za kwanza Yanga goli 1-0 dhidi ya Mbao.
Kwa kweli mchezo ni wa kwetu kabisa. Lakini naona sijui ni kwamba ni bahati au wachezaji sijui wanajichanganya au inakuwaje. Kwa sababu wamekosa nafasi nyingi sana. Yaani mpaka sasa hivi ingekuwa tumeshafikisha hata goli 5. Kwa hiyo nafikiri labda watakaporudi kipindi cha pili waongeze tu juhudi. Basi nafikiri tutafanikiwa kupata magoli mengi zaidi.
Naam, Kevin Patrick Yonda ni mara kadhaa tumemwona anakaa benchi na mechi iliyofuata na Gwambina akacheza kiungo pale namba 6. Leo amebaki kwenye nafasi yake namba 4 ya kila siku, namba 5 akiwa na Lamine Moro. Kiwango chake Kevin Patrick Yonda umekionaje?
Naona sio kibaya sana. Sema ndio hivyo, unajua ukubwa naye umri naye wa Patrick ndani. Kwa hiyo nafikiri hayuko vibaya sana kwa sababu yuko na Lamine Moro pale, najua mambo yatakuwa ni mazuri.
Uzee unamnyemelea Patrick Kevin Yonda, ndo maneno ya maana Yanga akizungumza kupitia TBC Taifa. Tuzungumze anko pale kupitia TBC Taifa, kipi ambacho unafikiri kifanyike kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi au kuongeza goli kama shabiki wa Yanga? Unaitwa nani mkuu? Okay. Anko vipi? Kwema. Unaitwa nani? Tuzungumze kupitia TBC Taifa hapa. Huwezi kuzungumza? Sawa, huyo ni shabiki wa Yanga anasema hawezi kuzungumza. Bila shaka ni jinsi ambavyo wanakosa kujiamini kutokana na timu ambavyo labda inacheza. Anko unaitwa nani?
Naitwa Leo Peter Mio.
Shuhudia dakika 45, Yanga inaongoza goli 1-0. Haraka haraka tuambie kile ambacho unatamani kifanyike kipindi cha pili kwa kuweza kuibuka ushindi.
Kipindi cha pili wachezaji waongeze juhudi pale mbele. Utaona Moringa akichukua mpira anaanguka anguka, lakini wakisimama vizuri lazima tupate magoli mengine mawili hapo.
Benchi huko Bernard Morrison, Tarik Seif Kiakala, Bala Mapinduzi, Ali Mtoni, Saidi Makapu na Deus Kaseke. Sababu ipi ifanyike haraka haraka kwa Yanga?
Substitute ambayo wanatakiwa wafanye waweke kwanza Deus Kaseke. Morrison apumzike kidogo kwa ajili ya siku ya Jumapili.
Sawa. Asante sana wana Touchline hao wakizungumza wana Yanga kwanza kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili. Naitwa Touchline Master.
Kitu ambacho kingekuwa kinampa faida kama angekuwa na washambuliaji wenzie ambao ni wepesi kujua namna jinsi anapotengeneza movement ama miondoko, lakini vinginevyo kwa shambulizi zuri, unaona mpaka anapiga walinzi wawili wa Yanga walikuwa chini, kwa maana kwamba hawakuweza kutengeneza ulinzi mzuri ambao ungemfanya Waziri Junior asipige golini. Kwako Chacha Magigi.
Asante Lamine.
Kwa akiba tajika mtu kama wing back hivi, Juma Abdi alikuwa na nafasi yake kukimbia kwenye flank ili apate ile mipira inayotoka eneo la katikati.
Haya,
Vinginevyo kwa mtindo ule wa kuchomeka mipira moja kwa moja kutoka eneo la katikati kwenda mbele ya goalkeeper itakuwa tabu sana. Mbaki sio wepesi kiwango hicho.
mpira kama anakiliwa vile. Mashabiki sasa hasira zimewapanda, wanataka magoli. Ndio hivyo tena. Haya, naona Yanga atafanya mabadiliko, inawezekana anataka kumuingiza Morrison, amesha
Kuna pressure. Pressure, nani wa kuweka pressure? Kwa sababu mipira mingi inakwenda, amejaribu kusema mipira mingi. Mwanzo alikuwa anapiga Kevin Ondani mipira moja kwa moja, baadaye unamuona Fei Toto kwa ubora wake, Papi Kaba ambaye anapeleka pasi fupi fupi, lakini bado anakuwa kwanza kuanguka. Baadaye defender anguka, anaanguka strike.
mpira unakuwa ni foul wakati huo.
Wachezaji hawana morali, yani unamwona striker anakwenda kivivu sana, na mpira ili ukaupole lazima uende kwa kasi, utumie nguvu. Sasa kiukweli bado na mashaka sana, napata mashaka sana.
Na sababu imefanyika, Tarik Seif ameingia, Chacha Maginga.
Haya, anakwenda kule Tarek anapiga shoot.
Seif kutoka David Molinga, unaizungumziaje hii?
Naona ni kidogo ina unafuu, ingawa Moringa na Tariki wanapishana kidogo sana. Moringa ana uwezo wa kukaa na mpira lakini ni mvivu kwa sababu naona umri umeshaenda. Tariki uwezo wake wa kumiliki mpira ni mdogo sana, ingawa ana uwezo wa kujaribu. Kwa hiyo ndio tofauti uliopo huo, lakini kimsingi kabisa timu ya Yanga wachezaji wanakuwa masleki sleki sana. Mimi nimecheza mpira kwa kiwango fulani Mwanza, lakini mpira tuliokuwa tunacheza sisi sio huu tunayouona.
Sawa, asante sana, tutarudi pia baadaye kama muda utakuwepo.
Asante sana.
Haya, shughuli
Sasa watu mnakaribia kurusha shilingi, kumbe kwa sababu tu ya idadi ndogo mabao, kwa sababu mpaka sasa hivi wamefunga mabao 27 na wamefungwa 18. Uwiano bado si nzuri.
cheza kule sasa.
Ubunifu siuoni, kwa sababu baada ya ule mpira Lamine Moro kuukosa ukaja kwa Tarik Seif, alikuwa na mambo mawili ambayo kuyafanya na bado alikaa bao. Angeweza kuconvert ukarudi far post, lakini pia angeweza kusimamisha tu goalkeeper akazubaa, ili akasimamisha haraka afa akaanzisha move kwa kupiga pembeni.
Haya, kwenda mbao sasa. Pigo ile mpira mmoja mzuri kabisa huku kwa Musa. Anaachiwa Makiada. Anampasia pale vizuri kabisa kwa Rajab Rashid.
Said anakwenda kule ule mpira kule pembeni kabisa sasa kwake yule ni Chale, anaingiza moja nzuri kabisa katika lango la timu ya Yanga kule, anagonga Juma Abdul nje na kwa ni
Wanatafsirije dhana ya mshambuliaji? Sijaelewa, kwa sababu pale Siboma anakuwa na sababu ya kuanza kudondoka chini. Lazima uwe solid, uwe stiff. Mabeki ni wagumu. Kwa hiyo striker unapoingia pale lazima uwe aggressive, uwe umejipanga, unaonekana kukakamaa mgumu. Kama si hivyo basi nyumbuka ili utengeneze mipango ya kupenya ukuta. Chacha Maginga.
Faruk Shikalo.
Zungumza Diamond alitakiwa awe amesogea kwenda kupokea ule mpira, kwa sababu alichokifanya Mapinduzi ilikuwa ni sahihi, kwa sababu wakati mwingine tunacheza kwa nafasi, hatuchezi kwa kumuona mtu.
Oh, haya Yanga wanafanya mzaha au wanafanya mazoezi vile.
Na ushabiki ananiambia ametokea Mwanza kwa ajili ya mechi ya tarehe 8. Kondo kafika jana.
Kwa hiyo inaonekana pressure inazidi kumpanda kwa hali hii.
Yani anaona kilichomleta sasa namna gani vipi sasa?
Haya, sife moyo, mambo yanaweza kubadilika. Gonga pale papika Bamba. Anakuja kule ana control, anaweka vizuri kabisa chini pale, anageuka bado anao vijana timu hii ambao cheza Omar Wenga. Anamwachia huku Hussein, anapiga moja nzuri kabisa kumtafuta Herbert Lukindo. Dakika 36. Kazi nzuri kabisa iliyofanywa naye Tariq Saif. Akimwangalia Patrick Sibomana amekaa wapi na kuiandikia Yanga bao la pili.
Asante sana Chacha Maginga, combination nzuri na utulivu wa kutosha wa Mapinduzi Balama, mchezaji aliyetokea bench akiwa anashirikiana na Anko Mrisho Alfan. Wamemwona Tariq Seif akiwa amekaa kwenye eneo zuri sana, lakini kubwa alichokifanya ndio ule ubunifu. Hakutaka kupiga kwa sababu angeweza kupiga, Ngasa angeweza kupiga. Alichokifanya ameusogeza tu ule mpira kwa Sibomana upande wa mashariki, na Sibomana kajisaisha mikwaju kama mitatu alikuwa anapaisha juu ya mlingoti, juu ya mtambapanya. Hii kapiga inavyotakiwa, standard shot, kima cha anakovalia Chacha Maginga mnaomfahamu, anakofungia mkanda wa suruali. Kwako Chacha.
Asante sana. Bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga, Patrick Sibomana na kuifanya Yanga 2 Mbao hawajapata kitu. Anatolewa Lamine Moro nje, Ting Mugoma.
Mashabiki tukizungumza ni kipi baada ya Yanga kuwa imeongoza bao la pili? Anko, tuzungumze, unaitwa nani? Karibu uzungumze pia. Yanga bao 2 Mbao 0.
Yeah, naitwa Michael Boniface. Yeah.
Yanga imeongeza bao la pili, performance yake ikoje kwa ujumla?
Yanga pamoja kwamba tunapata goli la pili, lakini bado hatujacheza mpira ule unaohitajika kucheza mpira. Sababu ukiangalia hatuna mashambulizi ambayo yanakuwa yanaenda kwa kasi. Tunapiga pasi nyingi sana tukiwa sehemu yetu ya upande wa Yanga, lakini kwenda mbele tunaenda kwa shida sana. Timu bado haijakaa vizuri.
Naona majeruhi pale, Lamine Moro pia ametolewa nje, inakuumiza, labda unafikiria tarehe 8?
Hapana, Lamine Moro hayo nafikiri itakuwa ni maumivu ya kawaida tu, na tarehe 8 naamini kwa uwezo wa Mungu Lamine Moro atakuwepo.
Chacha Maginga.
Asante. Nakwenda nje Lamine Moro kwa maumivu yale akiwa anachechemea.
Wewe kuona wachezaji wana msandwich, yani mimi na wewe Chacha tuna msandwich Nchimbi. Sasa yeye mchezaji yuko peke yake akasandwich wachezaji wawili ambao hii ni aina yake hii.
Haya, unakwenda ule katika lango la timu ya Yanga kule anajaribu
Mara nyingi unaweza kuona kama vile hatuitendei haki. Timu inaweza kupata, kwa mfano, timu zimepata kona Mbao mpaka sasa hivi amepiga kona 5, Yanga kona 3. Sio idadi ndogo ya kona, lakini bado huwezi kuona matumizi mazuri ya mipira hiyo iliyokufa. Chacha Maginga. Habu yeye alikuwa na advantage moja, yeye alikuwa anakwenda deep anapata goli. Tariq alikuwa anatoka nje ya eneo anakwenda wide. Kama ndivyo mnalani, huyu anaingia ndani ya engo A na Tariq anatoka ndani ya engo C. Sasa kwa namna yote ile hesabu zimekataa. Kanuni ya nyendo haikukaa vizuri. Chacha Maginga.
cheza kule, dakika moja imesalia na sekunde zake kadhaa. Chukua Deyung. Cheza kule kwake huku Ngasa. Anatisha, anazunguka Ngasa. Yanga wameanza madoido yao sasa. Faisal wana dakika zao za kufanya fanya madoido. Chukua kule Juma Abdul. Juma anakwenda toka huko, anapiga ule mpira kutoka nje na ni kurusha. Anakwenda Juma Abdul kurusha ule mpira. Anaangaliwa nani hapa?
Afu Chacha ni kama watu wameanza kunogea na fashion ya Bernard Morrison. Unasikia watu majukwaa wanasema anza vitu.
Haya, anakwenda kule kwa kasi kidogo.
Wakipata kama mechi itaisha hivi, na maana watakuwa na alama 3 ambazo ukiongeza kwenye 44 wanakuwa na jumla ya alama 47.
Haya, cheza ule mpira kule vijana wa timu ambao muda wote mpira utakuwa ukimalizika. Zimekwishaje kwishaje.
Na asante sana Chacha Maginga. Kwa ujumla mechi kama ulivyosema haikuwa imechangamka kivile.
Mchezo umeanza kwa kasi, tulifikiri Yanga kwa namna jinsi ambavyo walikuwa wameukamata mchezo, basi wangefanya juhudi ya ziada kuhakikisha kwamba wanaipresi Mbao na kupata mabao mengi na hasa kipindi cha kwanza, lakini kinyume chake wakawa wamecheza kwa kurelax mno, kama vile wameunderrate ama wameona ni timu nyepesi, na mwisho wa siku Mbao akarudi mchezoni. Tunaweza kushuhudia bao lililokuja kufungwa dakika za mwisho kwa ujanja, lakini na combination nzuri ya wachezaji wa Yanga. Lakini kwa jumla wake Yanga walistahili kushinda mabao mengi, lakini tukubali yote kwa yote, Yanga wamemheshimu mpinzani na wao wako kwenye ligi na kila wamefaidika na hizo alama tatu za leo na idadi ya mabao mawili. Chacha Maginga.
Asante sana mtanange umeisha Ting Mogono na